Kwenye mambo haya TAMISEMI tumesema sana na tutaendelea kusema sana, hasa kwenye eneo zima la mchakato mzima kuanzia mwanzo unavyoendelea, inatupa nafasi kutabiri utakavyoelekea huko mwishoni. Utungaji wa kanuni zenyewe zimetungwa kiujanja ujanja sana, na aliyetoa kanuni hizi kiukweli ni mwana CCM, mbunge wa Rufiji Mheshimiwa Mchengerwa. Hatutegemei tukapata kitu chema kutoka kwa mtu ambaye si halali kusimamia uchaguzi kama huo katika mazingira ya vyama vingi vya siasa. Makanuni yakaenda, tukayapokea, tukayasoma, yana mapungufu mengi. Ikaja mchakato mzima wa uandikishaji kwa mujibu wa kanuni zao hizi hizi. Madudu tumeyasema sana, yale ya kuandikisha majina hewa, kuandikisha wanafunzi wenye chini ya umri wa miaka 18, kuandikisha marehemu, watu kujiandikisha mara mbili mbili. Lakini wakaenda mbali zaidi, walikuwa wanaandikisha mara ya mwisho, wanaweka majina labda mara ya mwisho, kwa sababu tulikuwa na mawakala wetu, majina 1500, wanakuja kubandika majina 2500, wameongeza ziada ya majina 1000. Na ushahidi wa kituo kimoja pale Kibaha mjini, kituo cha maili 1B, waliandika majina 1500 kubandika 2500. Na alipobandikwa wasiwe tumia karatasi gani? Yalibandikwa asubuhi, jioni majina yamefutika yote. Sijajua ni wino au ni karatasi, mtawekaje mapingamizi namna hiyo? Tukaendelea tukasema ng'ombe alivyoanguka ndivyo atakavyochinjwa. Nini kitokea? Tumeingia kwenye zoezi la kuchukua fomu kwa mujibu wa kanuni zenyewe. Zoezi lilikuwa na ujanja ujanja mwingi mno. Mara waseme kuchukua fomu siku moja tarehe 1, mara ongeza tarehe 1 mpaka tarehe 7, mara sema basi tarehe 26 mpaka tarehe 1. Kwa mujibu wa kanuni sema tarehe siku 26 kabla ya uchaguzi. Likaanza zoezi la kuchukua fomu. Zoezi hili limedhihirisha hawako tayari kwa ajili ya uchaguzi. Hawako tayari kwa ajili ya uchaguzi. Tuliwaza kwamba waliongeza majina wanafunzi kwamba labda wataruhusu mchakato uendelee kwenda mbele, watu wachukue fomu, watu wateuliwe, halafu waje waibe kura siku ya uchaguzi kutumia majina haya. Sasa kwa kuwaengua watu, maana hata majina hana kazi yoyote. Sasa sisi kama wabunge wa wananchi ambao tunategemea mchakato huu wa muhimu wa serikali za mtaa kwenda mwakani kwenye udiwani, ubunge na urais, tunataka kusema kwamba huu, kwa ushahidi wa mwanzo na unaendelea sasa hivi, huu sio uchaguzi, huu ni uchafuzi. Na wasiwahadae wa Tanzania kuambia uchaguzi huu. Hakuna uchaguzi katikati ya mazingira ambayo sio sawa kwa vyama vya upinzani na vyama vingine vya na chama tawala. Sababu za kuengua zile zile waliongelewa hao wengine hawa, ndio sababu wengine wameandika hivyo. Ukiangalia fomu, mtu ameanguliwa kwa sababu amesema kazi yake umpatie kipato ni mjasiriamali, kaenguliwa, sio kazi. Angalia fomu ya CCM, sababu hiyo hiyo kateuliwa. Wanasema mtu hajajaza fomu kamilifu, imejaa yote vizuri kabisa. Kuna watu wa CCM na ushahidi nao hawajajaza fomu vizuri wala hawajasaini, wanasingizia mihuri. Mihuri haijaelezea vizuri, haionekani vizuri. Tuna ushahidi wa muhuri kule Tarime umeandikwa Chacha cha Mapinduzi na mtu kateuliwa. Chacha ndio kitu gani? Sasa mambo kama haya ni upendeleo wa hali ya juu na uchafuzi wa uchaguzi. Mbele kuna kampeni, mbele kuna kupiga kura na kuna kutangazwa. Watendaji hawa wanawaingua majina ya watu, watamtangaza nani? Sasa si tulisubiri maelekezo ya chama ili tuchukue hatua kwa ajili ya hali inayoendelea sasa hivi.
Na kwa maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Lissu, tunarudi kwa mpambano mpya. Hatutakubali kwa mezani tena. Tutaipigania katiba, tutapigania tume huru ya uchaguzi na kuondoa hawa ambao wameonyesha dalili mapema kwamba hawana jambo la kufanya mwakani. Kwa hiyo mimi niungane na chama kwamba sasa mapambano yamefunguliwa rasmi. Tutafanya kazi ya kupiga kampeni kwa wale ambao wamechaguliwa, wameteuliwa kwa ajili ya kuhakikisha angalau hao masalia tunawapata. Na hiyo tunafanya kwa sababu hata tugundue uovu mwingine mwingi zaidi. Hatutasusia uchaguzi safari hii. Tutakwenda hata tunamgombea hata mmoja, tutakwenda mpaka mwisho. Tugundue watafanya nini wakati wa kampeni, watafanya nini siku ya uchaguzi, watafanya nini akishinda wa kwetu. Tuwe na mambo ya kuambia sasa Watanzania, lakini pia mataifa mengi ambayo yanaangalia hali ya kidemokrasia kwenye nchi yetu. Naomba nimalizie hili kama mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Mimi naweza kusema kati ya watumishi wa Mungu ambao mheshimiwa ameongelea hapa walikuwa wanapewa milioni 100, milioni 50, mimi simo. Mheshimiwa, mimi sijapewa.
Watakusikia, watakuletea.
Nadhani wanafahamu. Mnajua na wenyewe wanawapelekea watu wanawajua. Hawa wanaweza kupewa. Wanafahamu kwamba huyu anahongeka au haongeki, si ndio hivyo? Mimi ni kati ya watu ambao haongeki. Anayehongeka unamjua mapema. Anajifanya kuwa chawa chawa, anabweteka bweteka, anashangilia shangilia katikati ya maovu. Haongei chochote cha maana. Hujamsikia mtu ameongea juu ya bandari, utategemea ataongea uchaguzi. Hakuongea juu ya Masai, utategemea ataongea jambo hili. Hakuongea juu ya misitu yetu ilivyouzwa, ataongea jambo hili. Hakuongea juu ya Kia, ataongea jambo hili. Wanajulikana wa kuhonga. Mimi ni kati ya maaskofu ambao wakiona A wanasema A. Kwa sababu sisi tumeitwa kwa ajili ya kutenda haki na kuwalinda wafuasi wetu wa kiimani. Mimi kwenye swala la bandari nilisema, swala la Wamasai tuenda Mheshimiwa Lissu tukaa barabarani, kama nakumbuka vizuri, kwa pigana Wamasai wa Ngorongoro. Kwa hata kwa hiyo hawezi kunihonga. Kwa kifupi niseme tu kwamba naomba Watanzania wawasikize watumishi wa Mungu ambao wanasema kweli. Naweza kuwataja wachache. Askofu Bagonza na Father Kitime. Askofu Kitima amekuwa akiyasema mambo haya kwa wazi. Lakini pia Askofu Emmaus Mwamakula na maaskofu wengine wengi ambao siwezi kutaja kwa majina, hawa wanaweza kutuongoza na kutusaidia, kutupa mwanga kama viongozi wa dini wasiokuwa machawa, wasiohongeka. Na tuwasikilize. Mapambano haya si kwa chetu vyama vya siasa peke yake. Ni mapambano ya maisha ya wananchi. Mheshimiwa Lissu amesema hapo juu ya rasilimali zetu. Ikiuzwa bandari ya uzo ya Chadema, ni bandari ya Tanganyika. Kwa lazima tukubali sisi kama watumishi wa Mungu tuyaseme ya ukweli. Tujiaminishe kwa watu kuambia jamani, tukiwaambia kuna kwenda mbinguni mtuamini. Kama nilivyowaambia kuna mabaya haya na mazuri haya. Na mimi nataka niseme kama Magufuli aliruhusu mambo yakatokea mwaka 2019 na mwaka 2020, yakaendelea mambo hayo, tukanyamaza kwa shangilia. Mungu aliingilia kati. Maaskofu tumeanza kuomba yale yaliyotokea sasa ya 2019 yakiendelea, tutamuomba Mungu afanye jambo lake. Jambo gani? Usiniulize. Lakini Mungu anapenda watu wake, hapendi dhuluma, hapendi dhambi, hapendi uovu juu ya nchi. Na mambo haya wasifikiri kwamba wako juu ya binadamu wanafanya kama watu wasiofaa. Binadamu wameumbwa na Mungu, wamewekwa Tanganyika kwa makusudi, Ukijaribu kuwatesa kwa sababu una jeshi, una magereza, una polisi, una wasiojulikana, Mungu anaweza kufanya jambo la kushangaza na ukajua Mungu yuko juu ya yote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.